Naam, mtazamaji wa TBC1, karibu katika dondoo za magazeti leo Jumapili Agosti 16 mwaka 2015. Nikianza na gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu ni ile ambayo inasema marais wastaafu watoa hesabu zao, washauri wa Nyerere wazungumzia kufa kwa viwanda na mashirika, Mwinyi mashirika yalikausha hazina, alijikuta akikosa usingizi, Mkapa sikuwa na namna bali kusimamia ubinafsishaji wake. Habari hii inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Habari Leo. Lakini katika picha ukiona marais wastaafu katika picha hapo ametokea. Vile vile katika ukurasa huu wa mbele kuna habari ambayo inasema JK yashangaa waziri kujitapa kwa mafanikio ya rais aliyemteua, asema Dr. Magufuli angetaka angedai barabara zote zake, afananisha vuguvugu la kisiasa nchini na moto wa mabua. Ndivyo ambavyo linaandika Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira lenyewe linaandika kuhusiana na mgombea uraisi kupitia Chadema na jinsi ambavyo alifika huko mkoani Arusha, na hapo unaona katika habari picha mapokezi yake. Vile vile kuna habari ambayo inasema CUF wapinga agizo la polisi. Habari hizi zote za ukurasa wa mbele zinapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Na kamata sasa gazeti Mzalendo ambalo lenyewe linaandika kuhusiana na mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Dr. John Magufuli. Asema si mtu wa kujitapa wala kujikweza, uchapakazi wake usiofichika ndio ambao unamuuza. Rais Jakaya Kikwete amesema ana imani mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli atashinda katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Vile vile kuna habari ambayo inasema vita Kawawa anguka ubunge. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mzalendo. Nikigeukia sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti haya ambayo yametufikia hapa studio asubuhi ya leo. Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo linaandika Simba yaanza kunoga. Simba jana iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya URA ya Uganda katika mechi ya kirafiki iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Twiga imeiva, atamba kocha. Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars Rogashan Kaijage amesema kikosi chake kimeiva na anachosubiri ni mechi ya kirafiki dhidi ya Kenya mwishoni mwa wiki ijayo. Vile vile kuna habari ambayo inasema Yanga hatutamrudisha Zuta kwao, inapatikana ukurasa 31 kwa undani. Vile vile kuna habari ambayo inaandikwa katika gazeti la Majira ikisema ya Maguri sasa hadharani. Kiini cha striker wa Simba Elias Maguri kutemwa katika kikosi hicho ni kutokana na kushindwa kufuzu majaribio matatu aliyopewa na kocha Dylan Kerr. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Majira. Vile vile kuna habari isemayo Yanga kuivaa Mbeya City leo. Hakunaga, unaweza kusema hivyo katika mchezo wa leo wa kirafiki kati ya Yanga na Mbeya City utakaopigwa katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara. Bila shaka itakuwa mechi ya kukata na shoka. Simba hii utaisoma. Simba imeendelea kufanya kweli katika mechi zake za kirafiki baada ya jana kuikandamiza timu ya mamlaka ya mapato ya Uganda URA kwa mabao 2-1 katika mchezo uliopigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini vile vile nikiangalia katika gazeti Mzalendo ukurasa wake wa michezo linaandika ligi kuu ya England ni kisasi Man City Chelsea, Soldado auzwa Villarreal, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini vile vile kuna habari inayosema Simba mziki mnene yaichapa URA mabao 2-1, na pichani anaonekana kiungo wa Simba Sami Ali Nuhu upande wa kulia akijaribu kumtoka mshambuliaji wa URA ya Uganda Kagim Safik katika mchezo huo wa kirafiki ambao Simba imeibuka na ushindi wa bao 2-1. Vile vile kuna habari ya burudani hapa, Alikiba amtosa Jokate.